Akasema Mtume, wa asdaquhum hayaan Uthman, mwenye aibu ni Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, kuwashinda watu wote. Sifatul haya iko wapi ndugu zangu katika imani? Uthman alikuwa ni rajulun hayy, mtu mwenye aibu ya kupita kiasi. Sifa hii kwa Waislamu zama tulizonazo iko wapi ndugu zangu katika imani? Imefikia wallahi, Muislamu anamiliki simu kubwa. Mfano huu tunapenda kutoa sana. Muislamu simu yake, hebu angalia aliyoyaweka ndani ya simu yake. Akiwa faragha peke yake chumbani, anaanza kuangalia yale mazile makati, picha za mapenzi, picha za seksi, picha za nini. Iko wapi sifatul haya? Kumwonea aibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa uko peke yako chumbani na simu yako unaangalia picha ya mapenzi, alafu Mwenyezi Mungu anamtuma malakul mauti anachukua nafsi yako ukiwa katika hiyo hali. Alafu kuna haraka gani baina yako wewe Muislamu na picha za mapenzi kuweka kwenye simu yako? Inawezekana umerekodi Qur'ani humo, ukaongeza uchafu wa picha za mapenzi, unaingia nazo msikitini. Kwa wapi aibu ya kumwonea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wallahi, macho, neema ya macho tuliyopewa na Allah tunaitumia katika mambo ya kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtihani ndugu zangu katika imani. Baya zaidi, upo unaangalia picha za mapenzi, akija mtu akigonga mlango unazima, alafu ndio unafungua mlango unamkaribisha. Unamuogopa mtu badala ya kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yastahyuna minan nas wala yastahyuna min Allah. Unamwonea aibu binadamu mwenzako, unashindwa kumwonea aibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innahu yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin. Mwenyezi Mungu anakuona unaposimama, ukienda rukuu, ukienda sijida, ukifanya haraka yoyote, Allah anakuona na kushuhudia. Ndugu zangu katika imani, ukiwa na makapi, picha za mapenzi kwenye simu yako, sura za wanawake wako uchi kwenye simu yako, Muislamu futa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usiache sifa mbaya. Unakufa, watu wanaangalia simu yako, wanakutana na hiyo hali, watabaki wanakusema vibaya. Uthman radhiallahu anhu alikuwa ni hayy, anamuonea aibu sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasifiwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ndio katika moja miongoni mwa vita Uthman kumuonea aibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alipotangaza Mtume sallallahu alayhi wasallam maandalizi ya vita, Uthman radhiallahu anhu ameona maswahaba wametoa sadaka zao, kila mmoja kadiri ya uwezo wake. Sasa Uthman radhiallahu anhu ni mmoja miongoni mwa athriya, matajiri ambao hawana mfano katika mji wa Madina. Anamwambia, ya Rasulullah, katika hii vita Mimi ninatoa ngamia 500, tena ngamia zenyewe zikiwa zimekamilika, zikiwa na kamba zake na kale kagodoro ambako kapo juu ya mgongo wa ngamia, fi sabilillah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea dua Uthman, mwambie Allahumma ighfir li Uthman ma qaddama wa akhar, Mwenyezi Mungu madhambi aliyofanya Uthmani na madhambi atakayoyafanya Mwenyezi Mungu msamehe. Hii tazkia si mchezo ndugu zangu katika imani. Uthmani kusikia hivyo akasema, ya Rasulullah, naongeza farasi 700 fi sabilillah, zikiwa na hitamu zake, kila kitu kimekamilika. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Uthman kwa kumwombea dua kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu muingize Uthmani peponi bila hisabu. Uthmani kusikia hivyo anasema, ya Rasulullah, naongeza ngamia 900. Mtume anasema, ma dharra ma fala Uthman ba'da al-yawm. Uthmani akifanya jambo lolote kuanzia sasa, Mungu hamwandikii tena dhambi. Anamuonea aibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba anamiliki vitu alafu kuna msaada, kuna tangazo linahusiana na kitu ambacho anamiliki, aache kutoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haiwezekani. Inafikia baadhi ya misikiti majumbani nchini kwetu, wallahi mambo ya aibu. Unakuta kwenye kamati ya msikiti anasimama kiongozi anatangaza ya kwamba Waislamu tunawatangazia kwamba taa mbili za nyuma zimeungua. Huyo kiongozi wallahi yuko na uwezo wa kununua taa 100, lakini anatangaza taa mbili za nyuma zimeungua. Kwa hiyo tunaomba mchango, mwenye 10, mwenye 20 atoe kwa ajili ya Allah ili tununue. Wallahi mambo ya aibu. Kuna mambo mengine wallahi yanatangazwa msikitini, aibu. Siku moja nimeswali kwenye taasisi miongoni mwa taasisi kubwa za Kiislamu. Baada ya swala kiongozi anatangaza ya kwamba Waislamu tupo na msafara wa kidawa, tunakwenda kijiji fulani. Kwa hiyo Waislamu tunaomba mchango tupate hela ya sukari. Taasisi iko na gari za kufanya biashara, iko na shule, watu wanalipa ada. Kiongozi anatangaza pesa ya sukari, Waislamu wachangie. Ni mambo ya aibu. Watu wanakuwa ni viongozi misikitini, hawajui nafasi zao. Kuna mambo mengine haifai kutangazwa mbele za watu misikitini. Wakati mwingine wallahi unakuta bili ya maji imekuja au bili ya umeme. Wakati mwingine pesa ndogo. Ikiwa wewe kiongozi huna pesa, hebu angalia kwa waumini wanaoswali katika msikiti wako, mpelekee ile bili 1200, mwambie tu bili ile, sadaka ya leo itakuwa ni kwako, kheri ya leo ichukue wewe. Ndio maana unakuta ndugu zangu katika imani, mambo mengi katika misikiti huwa hayaendelei. Kwa nini? Kwa sababu ya viongozi wanakosea utaratibu aliokuwa akiutumia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye michango. Kuna michango ambayo inatakiwa watu wote washirikiane, na kuna mambo ambayo inatakiwa ni mtu mmoja tu.
Katika mji wa Madina palikuwa na kisima. Kisima kilikuwa kinaitwa Bi'r Ruma, yaani ni kisima cha Myahudi anaitwa Roma. Katika Jamiatul Islamia, shule ya Madina, chuo kikuu, katika upande wa magharibi kuna barabara inaitwa Sharia Roma, sehemu ambayo alikuwa anakaa huyo Myahudi kipindi hicho cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika mji wa Madina zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, visima vilikuwa vinatoa maji ya chumvi, lakini kisima cha Bwana Roma kilikuwa kinatoa maji matamu. Waislamu asubuhi baada ya salati alfajiri wanakwenda kwenye kisima cha Bwana Roma, wanachota maji kwa pesa. Bwana Roma anatoka nyumbani kwake na begi lake mpaka kwenye kisima chake, kila anayechota maji anatoa pesa. Ikifika usiku anafunga begi lake anaelekea nyumbani kwake. Hali hiyo ikaendelea. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema mbele ya Waislamu kwamba man yashtari bi'ri Ruma walahu aljanna, nani atakayenunua kisima cha Bwana Roma atapata pepo. Angalia uslubu aliotumia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba nani atakayenunua, inaashiria mtu mmoja. Akanyoosha kidole Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, ana ya Rasulullah, mimi nitanunua kisima hichi. Lakini ingelikuwa kwamba ni mchango mwenye 5 mwenye 10, ingechukua muda. Uthman kasikia habari ya pepo, anamfuata mwenye kisima, anasema nataka uniuzie kisima chako. Yule Myahudi anapiga mahesabu pesa anazozipata kwa siku, akamwambia kwamba hapana, siuzi. Uthman akarejea nyumbani kwake, hakupata usingizi. Kisha sikia pepo na pesa anayo. Asubuhi anamfuata Bwana Roma, akamwambia kwamba ikiwa huwezi kuniuzia basi tufanye musharaka, yaani utaje pesa unazotaka mimi nikupe, tushirikiane kwenye kisima. Yule Myahudi akasema ngoja nitaje pesa ambazo itakuwa ni taajizi, atashindwa kutoa. Akataja pesa. Uthmani kile kiwango anamiliki, japokuwa kile kiwango akilingani na kushirikiana na mtu kwenye kisima. Baada ya kutajiwa kile kiwango, Uthmani akatoa, akawekeana mkataba kwamba siku moja ni ya Uthmani ya kumiliki kisima na siku ya pili ni ya Bwana Roma ya kumiliki kisima. Sasa angalia ndugu zangu katika imani, kisima kinamilikiwa na Uthmani na Bwana Roma. Baada ya salati alfajiri, Uthman radhiallahu anhu anawatangazia Waislamu ya kwamba leo ni siku ya Uthmani ya kumiliki kisima, watu waende kuchukua maji bure. Watu wanachota maji bure ya kutumia siku hiyo na akiba ya kutumia siku ya kesho. Ikifika zamu ya Bwana Roma, anachukua begi lake anaenda kwenye kisima, haoni mtu hata mmoja kuja kununua maji. Siku inayofuata ni siku ya Uthman, watu wanachukua maji ya kutumia leo na ya akiba ya kesho. Bwana Roma akija hapati mtu. Ikabidi mwenyewe amfuate Uthman, akasema ile sehemu ya pili ninayomiliki nipe pesa nikuachie kisima moja kwa moja. Uthman akanunua kile kisima, halafu akikitoa wakfu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Himma ni nini? Ni pepo, ndugu zangu katika imani. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na pete. Pete yake ilikuwa inaandikwa Muhammadu Rasulullah.
Baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallama, ile pete akawa anaivaa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Baada ya kufa Abu Bakar, ile pete akawa anaivaa Uthman ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Baada ya kufa Umar, ile pete akaivaa Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Siku moja Uthman yupo kwenye kisima cha Roma, ile pete ikaanguka ndani ya kisima. Watu wakaingia ndani ya kisima kile, wakatoa maji yote, ile pete haikuonekana tena. Almuhim, ndugu zangu katika imani, Uthman alikuwa anamuonea aibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.